Shetani anakukimbiza hata kama vita imechacha, usitoke katika madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapo hata kama hakuna kitu, hata kama hakuna dalili, God will come and will defeat those kingdoms. Tukakaa kama deni ikaisha, akaacha kuosha choo. Akaenda sokoni akaniambia, sasa madeni imelipwa, imeisha. Alikuwa anauza unga ile ya 90 bob. Akaenda akaongezea pesa juu, sijui aliuza 95 ama 100. Siku moja akakuja akaniambia kuna kesi imempata kwa sababu unga inauzwa 90 na yeye ameongeza 10 juu yake kwa sababu ya transport. Kamwambia si uliacha kuosha choo? Haya, sasa nitakupea kazi nyingine gani kwa sababu nimeona hizi kazi Mungu anaingililia. Haya, nikaona ni mzee sana, wachana na choo. Nikamuuliza sasa hii kesi nayo. Lakini akanishinda. Akaniambia sasa kile kitu kiko hapa, hii kesi ni kubwa. Kesho niko kotini. Kienda kotini mama, kwa sababu watu wa familia wamenipigia na mke wangu na watoto. Nikifungwa hiyo familia ni wewe nimeachia. Praise the Lord. Nikasema si huyu ni mshirika wangu. Okay. Mimi niachiwe bibi na watoto. Sina hata kazi, hata mimi si, ni kazi ya Mungu tu yenye nafanya. Haya, nikamwambia wafanye hivi, wacha tuombe. Tukaomba. Niambia na ile unaweza fanya mbaya ni kukosa kukuja kotini usikie vile nitaambiwa. Haya. Nikamwambia mimi sijawahi maisha yangu kuingia kotini. Akaniambia itabidi uingie. Kwa sababu nikifungwa mimi, mke wangu na watoto, shauri yao. And I turned my face. Nikaangalia huko, nikaangalia, nikauliza Mungu maswali mbili. Muuliza Mungu, hao watoto na bibi, mimi naachiwa nitafanya nini? Sitaki stress kwa sababu ya kazi yenye umenipa. Lord. Na nikamwambia hautafungwa kwa imani. Lakini nitakuja kotini. Akaniambia usikose kukuja. Hata mke wangu ameogopa, amesema hatakuja. Wewe usikose kukuja. I'm telling you, nilienda kotini. Ati wacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda Kangundo, nikauliza watu wa Kangundo koti iko wapi, nikaambiwa si ni hii. Nikaingia, nikapata mzee wangu yuko pale. Nikamwambia kabla jaji aingie, wacha tushikane mikono. Tukashikana na nikaomba tu maombi simple. Nikaambia Mungu, huyu mzee ile kitu mbaya inaweza tendeka leo hii nipate aibu, ni awekwe ndani. Kwa hiyo sijui mimi nasitaki kujua tunarudi na yeye nyumbani. Hey. Akaniambia unajua mama, hii kesi ni nzito sana kwa sababu ni ya serikali. Nikamwambia serikali kubwa tunayo.
Amen.
Kuwa mtu wa ibada.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mama uko hapa, kuwa mtu wa ibada.
Amen.
Kwa sababu wewe ndio wa kutunza familia yako. Mzee uko hapa, usitoke katika uwepo wa ibada, maana kuna milango unafunganga wakati unaabudu.
Amen.
Mtoto mdogo, Mungu amuita. Jaji akasimama itana. Sijazoea kusikiza makwani. Jaji akaitana. Nikaona amesimama, nikajua ameitwa. Na Yesu jina ya kizungu. Haya. Lakini Mungu alinipatia hekima kabla tuingie. Nikamwambia kile kitu utafanya ukisimama kotini, utaambia jaji nimeongezea 10 kwa sababu mahali ninatoa unga ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kuna watu wanakusimamanga hapo wanakuambia, wanakuchocha, wanakuambia ongea uongo, sema hujafanya hii nini nini nini. Nikamwambia ambia jaji ukweli, maana ukweli hufungua.
Amen.
Mwambie nimeongezea 10 bob na si kupenda kwangu, ni transport, mahali ninabeba ninapeleka ni mbali.
Amen.
Na jaji atakusamea.
Amen.
Wacha nikwambie, aliposimama alisema kile nilimwambia.
Amen.
Na wale wamama walikuwa wamemleta, hey, kumbe mashetani wanaweza leta hata mapro inaitwa aje, wanaitwa aje hao watu ambao wa kusimama watoe ushuhuda wa upumbavu. Praise the Lord.
Amen.
Inua mikono yako, sema kila maushuhuda katika ulimwengu wa kiroho Na kila wote wanaobeba makesi kotini kunipeleka katika koti za kiroho wanishtaki katika jina la Yesu.
Kila maushuhuda katika
Hizo makaratasi zote zichomwe na ziteketee asubuhi ya leo na mchana wa leo katika jina la Yesu. Kumbe wamekuja hapo wameleta maushuhuda metele metwe ijaji kana maetokusi. Yesu ndataiwe. Sema waaibike na wapotee kulingana na Zaburi 35.
Waaibike na wapotee.
Nakwambia jaji alisimama na kijana wangu akasimama akatoa ushuhuda akasema hivyo nilimwambia. Jaji akamwangalia hivi akamwambia hiyo unga usiuze hivyo tena. Na akamwambia nimekuachilia. Wale wamama walingojea waitwe washuhudie. Wale wamama walikaa pale wangojee watoe ushuhuda. Hey, watoe ushuhuda mbele ya nani? Inua mkono wako sema jaji mkuu wako mbinguni. Haleluya. Walikuwa wanatoka mmoja kwa mwingine. Mzee wangu nikamwambia twende nyumbani. Kwao ni Ngoni. Kwangu ni Tala, wewe enda nyumbani tukutane siku ya ibada. Pigia Yesu makofi mazuri. And that's how God did. Akaenda akaendelea na kulea familia yake. Mzee wangu akatoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa akakuja tena. Akakuja akaniambia this time round nilipata na mchungaji. Pastor, nataka mniombee kwa sababu kuna land ninataka kuuza Chanzabe. Unauza pesa ngapi? 1.5. Nikamwambia sawa, tukaomba. Akaenda akakaa miezi sijui ngapi, akauza ile land.